Na kama ambavyo awali tulikuambia msikilizaji, kwa siku ya leo ni siku ya Jumatano, na kawaida yetu kwenye sehemu ya pili ya Mwangaza wa Habari tunakuwa na wageni hapa. Na siku ya leo tayari mgeni wetu ameshafika hapa studio na kuna vitu vingi zaidi ambavyo ameweza kutuletea. Kwa cha msingi endelea kubaki nasi msikilizaji, ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo mgeni wetu ameweza kutuletea.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyotambulisha, naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Omar Hassan, ni afisa habari wa polisi Zanzibar. Kama ulivyoanza kutanguliza kusema ni kwamba tutazungumzia umuhimu wa kuhifadhi ushahidi katika kufanikisha kesi za udhalilishaji wa kijinsia na watoto. Kama tunavyojua, kesi yoyote mahakamani haiwezi kufanikiwa bila ya kuwepo kwa ushahidi.
Na ushahidi. Ndio.
Lakini tukiangalia maumbile ya makosa haya ya udhalilishaji wa kijinsia, mengi ambayo tunazungumza kama kubaka, kulawiti, au kinyume na kuingilia kinyume na maumbile, ni makosa ambayo kimaumbile yanakuwa yanafanyika kwa siri tayari, na usiri unaofanyika sasa kunahitajika ushahidi upatikane na mambo yanafanyika kwa siri.
Ndio.
Kwa hiyo ushahidi zaidi ambao unatumika katika kesi hizi zaidi ni ushahidi ule wa kisayansi.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo vinathibitishwa kisayansi mbali ya ushahidi ambao tunaangalia kwa kuona. Nini ushahidi? Ushahidi tunaweza tukasema kwamba ni kitu chochote ambacho unaweza ukaenda ukauthibitisha au ukathibitisha mahakamani juu ya kutenda au kutotendeka kwa kitu au kwa jambo tayari. Kwa hiyo katika kesi hizi za udhalilishaji tunatakiwa tupeleke ushahidi mahakamani. Kwa hiyo ushahidi ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza kuvipata katika lile eneo la tukio, au tunaweza kuvipata kwa mtendaji wa kosa la udhalilishaji au kwa mtendewa wa udhalilishaji. Kuna ushahidi mbalimbali ambao unaweza ukapatikana kwa mtu ambaye amefanyiwa. Ndio kama nilivyosema, ushahidi ambao utakuwa unahitaji wataalamu, lakini kuna ushahidi ndio huo wa kuona kwa macho, wa kimazingira tayari. Kwa hiyo ushahidi wa mtu ambaye kafanyiwa, kwanza kuonekana kwamba kweli amefanyiwa tayari. Kama mfano kulawitiwa au kubakwa, tunaangaliwa kwamba penetration ilikuwepo, ile muingio ulikuwepo tayari, na huo anathibitisha dokta ambaye ndio mtaalamu wa kuthibitisha kwa ushahidi huo.
Daktari.
Lakini pia kuna ushahidi katika makosa haya ambao unaweza ukapatikana kwa mtu ambaye amefanyiwa au amefanya. Ushahidi kama mfano kuna maji ya uzazi tayari, maji ya uzazi, ama kuna vinywele nywele tayari, hivi anaweza akapatikana navyo mfanyaji, vikapatikana kwa mfanyaji au mfanyiwa, lakini pia vinaweza vikapatikana katika eneo la tukio. Katika eneo la tukio inawezekana limefanyika ndani ya nyumba au kitandani, linaweza likafanyika kichakani, linaweza kufanyika katika magari au sehemu nyingine yoyote ambayo, kwa sababu tumesema ni nature ya au kawaida ya maumbile ya matukio haya yanakuwa yanafanyika kwa siri. Kwa hiyo popote ambapo yamefanyika. Kwa hiyo muhimu kinachotakiwa kwa sisi wananchi kuhifadhi huu ushahidi ili tuende tukashinde kesi mahakamani. Tunahifadhi vipi?
Ndio.
Kwamba kwanza tumeshabaini kuna jambo limefanyika au tunatuhumu jambo limefanyika. Kwa hiyo kwanza kwa yule ambaye amefanyiwa tayari, tusimuondoe ushahidi. Ushahidi tumesema inaweza tukapata mbegu za uzazi, maji maji, lakini pia vinywele nywele. Kwa hiyo tusiondoe ushahidi.
Kama mfano utasema ngoja nikamuoshe kabisa, maana unajua wanawake tumezoea ambapo mtu unampeleka hospitali awe msafi.
Nikamsuuze,
Kwa hiyo pengine ni msuuze kwa ile ile inakuwa haitakiwi.
ndio haitakiwi. Lakini pengine saa nyingine pengine ile nguo yake ya ndani labda imechanika, imeingia damu tayari. Kwa hiyo kama imechanika, ina maana ile sio kama tena kama ni mzazi uichukue ukaitupe au ukaifue ukaikoshe. Sasa ile kuchanika kwa ile nguo ya ndani pia ni ushahidi kwamba kulikuwa lazima kulikuwa kuna purukushani zimetokea.
Mbinde. Ndio.
Lakini pia kama kuna damdamu, ule ni ushahidi tayari. Kuna majimaji, kuna nywele, ule wote ni ushahidi.
Ushahidi.
Kwa hiyo tukishavipata au vishapatikana vitu kama hivyo, majimaji, nywele nywele, tunachukua tunapeleka kwa wataalamu tayari, ambaye tunasema mkemia tayari, wao Wanakwenda kuthibitisha kwamba je, huyu mtuhumiwa na hivi au huu ushahidi wetu tuliopata unamhusisha? Kwa sababu mara nyingi katika jamii zetu tunakuwa tunasema tu kwamba daktari kishathibitisha mtoto ameingiliwa au ameharibiwa, ile haijatosha kumtia hatiani mtuhumiwa.
Mm. Ndiyo.
Ndio ameingiliwa, lakini je, aliyemwingilia ndiye huyu ambaye anatuhumiwa? Mara tu baada ya kutokea tukio la udhalilishaji, kama mwananchi tunatakiwa kwanza tuhifadhi yale maeneo tayari, kwa maana kwamba tusiyaingilie yale maeneo tayari, tuyalinde yawe katika mazingira yale yale ya uhalisia wake baada ya kutokea lile jambo tayari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba mtoto vile vile tumwache katika mazingira yale yale tayari, kama na nguo zake zile ambazo amevaa kwa kipindi kile, kwa hiyo zile zile, kama kujalizia kumstiri kama nilivyosema mwanzo, unaweza ukamstiri, lakini yeye mwenyewe binafsi unamwacha vile vile na mazingira.
Mm.
Nirejea hapa mazingira, kwa sababu katika kesi hizi tumesema kuna ushahidi wa aina mbalimbali. Katika utaalamu wetu sisi au katika upelelezi wetu pia kuna ushahidi wa picha. Kwa hiyo baada ya kupata maelezo ya walalamikaji, kwa hiyo pia tunakwenda tunapeleka wapiga picha katika eneo la tukio na la kupiga, kwa sababu yule mfanyiwa kile kitendo atakuwa anaeleza kwamba katika mazingira haya kulikuwa kuna hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo tukute mazingira yale yale, isije kwamba kama mazingira yamebadilishwa, ina maana vile ambavyo amevitaja yule aidha mlalamikaji au yule mwathiriwa, tukienda kupiga picha havipo vile vitu, ina maana kuja kutoa ushahidi inakuwa tofauti kwamba huyu alisema kuna hichi lakini hichi hakipo. Kwa hiyo mazingira pia sio kwamba tunamhifadhi mtoto tu, lakini mpaka yale mazingira tunayahifadhi, kwa sababu katika upelelezi kama nilivyosema, upelelezi wa makosa ya udhalilishaji pia tunapiga picha.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.